Leo unaweza ukaona tumefanya mambo mengi. Ikitokea vita hapa, hata hizi flyover zote zitakuwa mchanga, si unajua? Yakianza mitutu bunduki hapa, si tumeona hapo nchi zingine. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwa Watanzania tujikite sana katika kuomba dua kuanzia ngazi ya familia. Tusiishie tu kwamba lazima tuwe kwenye makusanyiko makubwa, lakini kuanzia ngazi ya familia, kwenye vikundi vyetu, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, popote pale tulipo tukumbuke kwamba amani yetu ndio msingi wetu wa maendeleo.
Na washiriki ni akina nani hasa katika hii dua maalum, kwa sababu taifa hili lina watu wa imani tofauti tofauti.
Kama unavyosikia yenyewe, mkesha mkuu wa dua maalum kwa taifa. Taifa sio watu fulani tu, taifa ni watu wote. Kila ambaye ni mwananchi wa taifa hili, raia wa taifa hili, anapaswa kujikita katika kuombea dua nchi yake, kwa sababu ni kwa faida yake. Sasa huwezi kusema tuachie kikundi kimoja, kwa wote tunajumuika kwa pamoja. Hata kama kutakuwepo na viongozi wa kiroho wanaongoza, lakini wote tunakuwa pamoja kuonyesha mshikamano na kuitikia kwamba ni kweli tunahitaji amani yetu iendelee. Hilo ni kubwa sana, na Tanzania tulifanya hivyo na amani yetu.
Tangu mwaka 97, kwa maana 1997 mmekuwa mkifanya hii dua maalum kwa ajili ya kuliombea taifa amani.
Ndio.
Na ukiangalia tangu miaka hiyo mpaka sasa, hali mnaionaje?
Huwa kuna misemo inasema mwenye macho haambiwi tazama. Hali imeanza kupambazuka. Hali tunakoelekea ni kuzuri bila kupepesa macho na bila kumung'unya maneno. Hali inaendelea kuwa nzuri. Imeanza kuwa nzuri kiasi ambacho sisi wenye mashuhuda. Yako mambo mengi yametendeka nchini hapa tunayaona. Inawezekana miaka hiyo ulikuwa kijana sana, lakini sasa hivi unaweza ukaona kwa macho yako huko ulikotoka na sasa ni vitu viwili tofauti. Mambo mengi yamefanyika mazuri. Tunaona mashule yetu sasa vijana wa watu wanasoma. Ilikuwepo elimu bure zamani ikaja ikakatika. Sasa hivi elimu bure inaenda. Kulikuwa na shida ya maji kwenye maeneo mengi, sasa hivi tunasikia na tunaona watu wanavyokiri kwamba maji yameingia mpaka vijijini. Tulikuwa tuna shida mbalimbali za afya, vituo vyetu vya afya vilikuwa ni kama hivyo tena. Watu wengine wanashindwa hata kwenda kujifungua, wanajifungulia kwenye manyasi. Lakini sasa hivi maeneo mengi kuna vituo vya afya. Yaani haya ni mambo ambayo ukiangalia unaona kabisa ni maendeleo. Lakini sio hiyo tu, bado tuna amani yetu, bado tuna mshikamano wetu, muungano wetu umesimama, kwa sababu ni kitu cha msingi pia pale. Kama tukianza kuvurugana kwa ajili ya muungano, na amani inatoweka. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayaona yanatokea. Lakini hebu angalia masuala haya ya miundombinu inavyoenda vizuri, mabarabara kila mahali, miundombinu inaenda vizuri, tuko kwenye mambo ya ndege sasa hivi, tuko mambo ya standard gauge. Juzi juzi tumeona ile meli nani, treni yetu ya kwenda Moshi imeanza.
Ya kwenda Moshi na
Sasa unajua tena Wachaga siku nyingi walipata shida sana.
mabasi.
Sasa mabasi, lakini Wachaga sasa hivi wanaenda Moshi vizuri na kurudi. Unaona kuna meli zimetokea, zimejengwa kwenye vituo vyetu, kwenye bandari zetu, kwenye maziwa yetu. Tunaona bandari zetu zinapanuliwa. Labda kama hujihusishi na mambo haya, lakini hata ukitembea tu utaona kwamba mambo ni mazuri sana. Lakini kikubwa tumebadilisha fikra wa Tanzania. Fikra yetu wa Tanzania ilikuwa kwamba sisi ni maskini, na viongozi wetu walikuwa wanaimba kwamba sisi ni maskini. Leo hii unasikia nini? Sisi sio maskini. Kiongozi wa juu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anasema sisi sio maskini, kwa sababu yeye ni kiongozi, anajua. Yeye ni dereva, anajua, anaona nchi ilivyokaa. Sasa sisi ni matajiri. Na kweli vitu vinavyofanyika unaona kabisa hii ni nchi tajiri. Unawezaje kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa fedha za ndani? Unawezaje kujenga Stiegler's Gorge ile kwa hela ya ndani kama huna hela? Ina maana hela zipo. Kwa hiyo Watanzania leo tumebadilisha fikra. Na sisi viongozi wa kiroho tunasema kuanzia ngazi ya watoto, vijana waanze kuimba wimbo wa kwamba sisi sio maskini. Sisi wazee tulikuwa tumeimbishwa hivyo kwamba sisi ni maskini. Lakini na sisi pia imebadilika sasa hivi. Tunaona Tanzania sio maskini.
Lakini wakati ukiangalia haya mambo mazuri ambayo yanafanyika, kuna baadhi ya makundi fulani fulani hivi inaonekana kama kuna kitu hivi ambacho ninyi kama viongozi wa kiroho mnapaswa kuwa nao karibu, sasa kuona sasa mahitaji ni yapi ama kipi kifanyike. Kuna watu bado wanaonekana wana makovu makovu hivi moyoni. Kuna baadhi ya makundi fulani fulani ya kijamii hapa hapa ambayo tunaishi nao, ikiwemo makundi ya kisiasa, Kuna watu ambao wanaonekana kama kuna hali ambayo haipo sawa
Hiyo huwezi ukaikataa.
au bado hamjapata ule wito kama viongozi.
Sio nao, sisi tunaiona mahali popote penye jema, labda lazima na baya litokee pale. Hiyo huwezi ukaiondoa, itakuwepo tu. Hata labda nitumie neno moja, alikuja duniani Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye ni mkamilifu, hana kosa na hakutenda dhambi, lakini kuna waliomchukia na kuna waliompenda. Sasa kama yeye mwana wa Mungu hiyo hali ilimtokea, sisi wa Tanzania tutakosaje hali hiyo? Lazima wengine watakuwa na machungu, wengine wana furaha, yaani hiyo ipo tu, na hakuna taifa lolote utaenda ukose hizo hali mbili. Na ukitaka kuziondoa utakuwa unaishi sijui kisiwa gani, ni mbinguni sasa. Lakini sisi tuko duniani bado. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa ni kuendelea kuyasema yale mema. Hiyo ni dawa ya kuondoa machungu kwa wengine na kusaidia makundi mengine yasije yakaongezeka. Tukisimama au tukinyamaza kusema yale mazuri tunayoyaona yanatokea kwa msaada wa Mungu kupitia viongozi wetu, hasa rais wetu. Tukianza kuanza kubeza na kufanya hiki na kile, sasa tena mnaongeza yale makundi, na mwisho wa siku utaona tena hata mahali pa kuishi sio pazuri. Utaona Tanzania sio mahali pazuri pa kuishi. Kwa hiyo sisi tunawaasa na tunawahubiria kwenye maeneo yetu ya makusanyiko kwamba tuone ukweli, hebu tuone mambo mazuri yaliyotendeka. Na huwezi kusema kwamba ukionyesha hiki ni kitabu unasema sio kitabu. Hiki ni kitabu tu. Kwa hiyo mwenye macho haambiwi tazama.
Na dua hii kubwa katika mkutano mkubwa wa kitaifa mnaofanya kila ifikapo 31 Disemba. Lakini kwa mwaka huu imekuja wakati ambapo Tanzania ama taifa tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hili mnalionaje hasa mkielekea katika maombi haya maalum ya kitaifa?
Actually hii ni sehemu mojawapo kubwa sana ya kuiangalia na kuiwekea mkazo kwamba tuendelee kufanya shughuli hiyo ya uchaguzi kwa amani na utulivu, ili tusije tukaharibu yale ambayo tumeshajenga, kwa sababu ni rahisi sana kutumia tukio hilo, hasa watu ambao hawatakii mema wanaweza wakatumia tukio hilo kuanza kuleta vurugu na hapa na pale. Sasa sisi kama viongozi wa kiroho ni kuhakikisha kwamba wale watu wengi tuko nao kwenye makanisa, tuko nao kwenye misikiti, wapo tu, ni kuwaimbia kwamba cha msingi ni kushikilia amani. Sababu baada ya uchaguzi unataka kuishi, unataka maendeleo yaendelee, unataka uendelee kuishi. Sasa ukiharibu hapa kabisa kabisa inakuwaje? Na wakati mwingine tunatoka mifano ya nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zimetulia, baadaye sasa hazijatulia na haziwezi kutulia tena, ni vurugu sana, ili waweze kuona kwamba kumbe na sisi tukifanya mchezo hapa kwa kigezo tu cha uchaguzi hapa, tunaweza tukaingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo pamoja sasa na kuomba na kuwaonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa amani na sisi ni watu wake, hebu tusiingie kwenye dhambi hiyo ya kumwaga damu, kuvunja vitu. Sisi viongozi hapa tuna sehemu hiyo. Kwa hiyo tunaifanya, na mwaka huu tunafanya kwa mapana zaidi, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa 2020. Na mkesha huu ni mkesha ambao unaweza kusema ni wa mwisho kabla ya uchaguzi. Moja ya maombi yetu na dua yetu Tanzania nzima ni kuhakikisha watu wametulizwa. Tunaomba Mungu atupe amani hiyo isitoweke hata kwenye, kama ambavyo ilikuwa inaashiria 2015.
Naam.
Lakini nakumbuka tuliomba na unaona kabisa tumevuka salama, ndio maana tunaona haya maendeleo leo.
Na maandalizi kwa ujumla yakoje? Umefikia wapi?
Maandalizi ni mazuri. Huwa tunafanya kazi kwa kamati mbalimbali, kwa sababu tunajumuisha vikundi mbalimbali, watu wa kawaida, watu wa kiroho, viongozi wa makanisa, hivyo. Kwa hivyo tuna mipango ambayo imekamilika katika mwaka huu, kwa sababu kila mkoa ambao unafanya mkesha tayari kuna kamati ya maandalizi na wameshaweka utaratibu. Sisi tumeshamaliza kila kitu hapa Uhuru, viwanja tumeshapata, viwanja vingine kama nilivyokutajia tayari wameshapata. Sehemu ambazo hawajapata vibali vya polisi wanaendelea. Sehemu ambayo hawajapata wageni rasmi tayari wameshapeleka barua. Kwa mfano sisi tumepeleka barua kwa Mheshimiwa Rais. Kwa mfano kule Dodoma tumepeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa mikoani wanawapelekea wakuu wa mikoa. Kwa hiyo maandalizi ni kama vile yamekamilika sasa, na tunakamilisha yale ya mwisho mwisho ili tuweze kwenda viwanjani. Na kikubwa sasa hivi ni Wananchi kwamba katika mkesha wa mafanikio usipange kukosa kwenye hiki kiwanja ambapo kunafanyikia hii mkesha ya dua maalum kwa taifa letu, ili tuone nchi yetu inaendelea hata baada ya uchaguzi.
Na kwa kuhitimisha sasa, mwingine anaweza akaona kwa sababu wewe ni askofu na unazungumzia hili swala.